Baada ya mkuu wa operation kusema vile, akaingiza mkono kwenye mfuko wake wa koti la suti, akatoa simu smartphone aina ya iPhone, akanipa. Akaniambia hii ndiyo simu yenye hizo accounts zote za mitandao ya kijamii zenye jina la Funza. Nikasimama nikapokea ile simu. Moyoni nikajiambia hii mission ni nyepesi sana kuitekeleza, lakini ni mission ngumu sana, na ugumu wake unakuja kwenye kutafutwa sana na serikali na vyombo vyote vya ulinzi, lakini pia kuwa msaliti mbele ya timu ya watu wanne watakaokuwa wanamtafuta Funza. Nilipoipokea ile simu, mkuu wa utekelezaji huku akiwa amekaa kwenye kiti akasema kwenye hiyo simu kuna majina 6, yote yameseviwa kama majina ya wanawake. Hizo ni namba zetu za simu ambazo ukituhitaji unaweza kuwasiliana nasi kwa muda wowote ule. Nikaitikia kwa kusema sawa. Mkuu wa operation akaniambia tutakupa taarifa 2 za siri ambazo utatakiwa kuzipost kwa ajili ya kujitambulisha rasmi kama Funza. Hizi taarifa zote ni exclusive sana, hakuna anayezijua. Moja, utatakiwa kuipost saa 1 usiku wa leo, na nyingine utatakiwa kuipost saa 1 asubuhi ya kesho. Hakikisha sana unapopost taarifa yoyote ile ya siri, basi unazitag account za serikali, lakini akaunti ya rais na akaunti zote za vyombo vya usalama. Hii itapelekea kufanya exclusivity iwe kubwa zaidi, lakini watu wazidi kukuona ni mtu unayejiamini na unachokisema. Hata ikitokea tumekupa taarifa ya mtu, basi hakikisha unapoipost unamtagi mtu huyo. Nikawaambia sawa mkuu. Mkuu wa utekelezaji, nikawaambia sawa. Mkuu wa utekelezaji akaniambia haya, kila la kheri, na kuanzia leo hautoripoti hapa makao makuu tena, utaripoti kwetu kupitia namba zetu. Sawa? Nikawajibu sawa. Nikainuka kutaka kupiga hatua kuondoka. Kabla sijaondoka, mkuu wa utekelezaji akaniita jina, halafu akanisukumia kadi 2. Kuziangalia, moja ilikuwa ni kadi ya bank, ATM card, na nyingine ilikuwa ni kadi ya chumba cha hoteli kwenye hoteli moja ya nyota 3. Akaniambia 13 14, namba za siri za hiyo kadi itakusapoti kwenye upande wa matumizi yako, lakini utatakiwa kwenda kuishi kwenye hiyo hoteli kuanzia sasa. Nikawaambia sawa, nimepokea. Kisha nikapiga hatua na kuondoka. Nilipotoka pale nikawa naelekea hotelini, huku kichwa changu kikiwa kinatafakari kuhusu mission Funza. Nikajiambia inabidi niwe makini sana. Nikawa nina hofu sana na ile mission, kwa sababu kwenye mambo yetu ya kiintelijensia hakuna cha kuamini. Nikawa najiambia au wale maafisa wakuu wameidesign ile mission kwa maslahi yao binafsi, halafu mimi nidhurike. Nikajiambia hapa kikubwa ni umakini. Umakini unahitajika sana. Mimi ni afisa makini, natakiwa kuwa makini. Basi moja kwa moja nikaelekea kwenye ile hoteli ya nyota 3. Kufika nikascan mazingira yote ya pale hotelini. Nikaingia ndani ya kile chumba nilichopewa kadi yake. Nikascan chumba chote, nikajiridhisha kuwa pako salama. Nikatoka nikaelekea reception. Nikaomba kubadilishiwa chumba. Wakaniuliza kwa nini. Nikawaeleza siko comfortable na kile chumba walichonipa. Basi reception wakanibadilishia chumba.
Nikaenda kwenye chumba nilichobadilishiwa. Nikawa nimekaa ndani naiangalia ile simu. Kuangalia nikakuta ile simu ina password. Nikajiuliza sasa mbona password hawajanipa? Nikajiuliza sasa mbona password hawajanipa? Nikajiambia lakini mimi ni afisa makini. Nikajiambia ngoja niifungue kwa kutumia umahiri wangu. Nikaandika namba zangu za usajili wa huduma, ikakataa. Nikaandika zile namba za siri za kadi ya bank 1314, zikakataa. Nikajiambia password itakuwa nini hapa? Nikaandika neno Funza, ikafunguka. Nikatabasamu. Nikaanza kuipekua ile simu. Kuipekua ile simu ilikuwa tupu, haina chochote zaidi ya namba 6 za simu ambazo zote zilikuwa zimeseviwa kwa majina ya wanawake, majina ambayo ni Ashura, Ana, Fatuma, Rita, Mwajuma na Alice. Nikajiuliza sasa hapa yupi ni yupi katika wale maafisa wakuu? Nikaendelea kuipekua ile simu, nikakuta kuna mitandao yote ya kijamii na yote imefunguliwa kwa jina la Funza na ina profile picture ya Funza. Nikajiambia ni kweli nitakapotresiwa hawatoweza kunipata. Ina maana hii simu inaonyesha kuwa ipo Ulaya. Wakati najiuliza maswali, ile simu ikaita. Kuangalia alikuwa anapiga Ashura. Nikapokea nikaweka sikioni. Nikasikia sauti ikisema, Funza, una mashaka na sisi? Kwa nini umebadilisha chumba? Nikamwambia sina mashaka na nyinyi, nina mashaka na usalama wa kazi mlionipa. Akaniambia kuwa na amani na imani na sisi. Kisha akakata simu. Nikajiambia ina maana wamenitrack hawa na wanajua kila ninachokifanya. Nikajiambia oh, okay, sawa. Basi nikaendelea na ratiba zangu mule chumbani. Ilipofika jioni, nikatoka na kwenda mgahawani kwa ajili ya kwenda kula chakula cha jioni, mgahawa wa pale pale hotelini. Nikawa nakula chakula huku naangalia hali ya pale mgahawani ya kiusalama. Nikala mpaka nikamaliza. Nilipomaliza kula, nikawa nimekaa nachezea simu yangu, simu yangu halisi ambayo sio ile iPhone ya Mission Funza. Nikachezea huku na kunywa kinywaji mpaka kiza kikaingia. Ghafla nikasikia mlio wa message kwenye ile iPhone. Kuangalia kweli ilikuwa ni message. Ilikuwa ni message kutoka kwenye namba iliyoseviwa Ana. Ilikuwa ni message ya Telegram. Kuifungua ile message, ilikuwa ni video. Ilikuwa ni video ya utupu ya kiongozi mkubwa tu wa kisiasa. Nikashtuka sana. Kisha chini ukatumwa ujumbe uliosomeka, ikifika saa 1 kamili ipandishe hiyo kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii bila kuweka caption yoyote ile. Hiyo itakuwa ndiyo posti ya kukutambulisha Bwana Funza kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Halafu patakapokucha, ikifika saa 1 kamili asubuhi, utatakiwa kupandisha taarifa hii kama posti yako ya pili. Nikawa nasubiri kuangalia taarifa ninayotakiwa kuipandisha, sababu ilikuwa haijatumwa. Baada ya kama sekunde 7 hivi ikaingia message ya document. Kuifungua ile document nikashtuka kuona ni hati ya talaka ambayo Mheshimiwa Rais amempa mkewe. Nikajiuliza, ina maana rais na mkewe wameachana? Kusoma waraka Ulikuwa umejieleza kuwa wawili hao wameachana, lakini wataendelea kutambulika kama mke na mume mpaka kipindi cha urais wa rais kitakapoisha. Dokumenti ile ilikuwa imesainiwa na Mheshimiwa Rais na imesainiwa na mkewe, lakini pia chini pamesainiwa na mwanasheria aliyeidhinisha hati ile. Nikajiambia mbona taarifa nyeti sana hizi? Nikajiambia kweli Funza nitatafutwa sana. Basi nikakaa. Ilipofika saa 1 kamili nikafanya kama nilivyoelekezwa. Nikapandisha ile video ya utupu ya yule mheshimiwa, nikamtag na kuwatag baadhi ya watu mashuhuri, lakini na kuzitag akaunti za vyombo vya usalama. Kisha nikatulia. Ilichukua dakika 20 tu, akaunti zote za Funza zikaanza kumiminika followers, huku watu wakidownload ile video mara nyingi sana. Kwa wingi wa notification ikabidi ile simu niiweke pembeni. Nikawa naiangalia kila baada ya nusu saa. Kila nilipoiangalia, notification za watu kufollow account na engagement za ile post zikawa ni kubwa sana. Mpaka napanda kitandani kulala, account zote za Funza zilikuwa zina followers 50K plus. Nikajiambia kweli Funza anaenda kuwa Funza. Basi nikalala. Nilipoamka asubuhi, nikaamshwa na mlio wa simu ikiita. Ilikuwa ni ile iPhone inapigwa. Kuangalia ilikuwa ni namba iliyoseviwa Mwajuma. Nikapokea. Kupokea nikasikia sauti ikiniambia, safi sana, ikifika 1 kamili weka waraka wa talaka. Nikamwambia sawa kiongozi. Akakata simu. Basi nikawa naangalia jinsi watu walivyo comment na kushare ile video niliyoipost jana. Nikaangalia angalia mpaka ikafika saa 1 kamili. Ilipofika saa 1 kamili nikapost ule waraka. Nikaandika na caption inayosomeka, mnajua kuwa rais wenu hana mke? Kisha nikaweka alama ya kiulizo. Basi baada tu ya kupost ile taarifa, nchi nzima ikachafuka. Kila kona ni Funza, Funza, Funza huku, Funza kule. Posti zikawa zimetembea vibaya mno. Vyombo vya usalama vikaanza kutoa taarifa za kutafutwa kwa Funza. Nikajiambia sasa Funza ameanza kazi yake rasmi. Basi ile namaliza kujiambia vile tu, nikasikia kishindo kwenye mlango wa kile chumba. Mlango wa chumba ukavunjwa, wakaingia watu watatu wenye bunduki wakiwa wamevaa nguo nyeusi na mask za kininja. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.